Katika maisha kuna mambo mengi sana ambayo inawezekana unajiuliza kila siku. Moja kati ya kitu ambacho huwa unajiuliza, mwanamke gani ni mrefu kuliko wote duniani? Je, vipi kuhusiana na mwanamke mfupi kuliko wote duniani? Na mrembo je? Hapa ndipo patamu, kwa sababu warembo wako wengi sana. Lakini je, ni nani mrembo kuwazidi wengine? Mimi ni kukaribishe sana. Hii inaitwa BONGOSTAR. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu kila siku, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata habari zetu kila siku. Siku ya leo, wacha tufungue kurasa tuweze kumfahamu bondia mrembo zaidi wa kike kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Ni huyu hapa, si mwingine, anaitwa Laila Ali. Bondia Laila Amaria Ali ni mtoto wa 8 kati ya watoto 9 wa bondia aliyekuwa maarufu sana duniani. Kuna mengi aliyafanya, si mwingine, anaitwa Muhammad Ali. Huyu Muhammad Ali alipata watoto 9. Katika watoto 9, mtoto wa 8 ndo huyu ambaye anafahamika kama Laila Amaria Ali. Na huyu ndiye mwanadada anayetajwa kama bondia mrembo zaidi kuwahi kutokea katika historia ya dunia, ambapo kwa sasa mwanamke huyo ameweza kustafu mchezo huo ambao ni moja kati ya michezo inayopendwa zaidi nchini Tanzania. Naweza nikasema ni mchezo wa pili kwa kupendwa Tanzania baada ya mpira wa miguu, ambapo ameanza mapambano mwaka 1999 na kuweza kustafu mwaka 2007. Ni mwanamke ambaye amepambana vilivyo katika historia ya maisha yake. Katika mapambano yake hajawahi kupoteza pambano hata moja, mpaka anatoa gloves zake na kuweza kuzitundika, ambapo katika mapigano yake 24 aliyoshinda ni mapambano 21. Amewadondosha wapinzani wake kwa KO. Kwa sasa ana umri wa miaka 43 bondia huyu ambaye alikuwa ni bondia wa zamani wa nchini Marekani, ambapo mwaka 2012 aliweza kufanikiwa kushinda tuzo inayofahamika kama AOC, akashinda 2002, akashinda 2005, akaja kushinda mwaka 2007 tuzo ya WBC ambayo inamaanisha WIBA World Super Middleweight, ambapo pia ilipofika mwaka 2004 akashinda tuzo ya IWBF, yani Female Light Heavyweight, na ilipofika 2002, 2004 akashinda tuzo ya IWBF na tuzo ya IBA Female Super Middleweight. Kwa kifupi, katika historia yake ya ngumi duniani hakubakiza kitu kwenye kila mkanda aliyeweza kupigania. Mwanadada huyu ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 43 akionekana mwenye furaha tele katika maisha yake yote. Waswahili wao wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka, na huyu aliamua kutembea mule mule alimoweza kupita baba yake mzazi Muhammad Ali. Wapenzi wa ngumi duniani hakuna asiyemfahamu. Katika zama zake alifanya makubwa sana, ambapo dunia inamtambua Laila Ali kama ni mmoja kati ya mabondia wa kike wakubwa wa muda wote. Ebana, karibu sana. Hii inaitwa BONGOSTAR. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu na historia nzuri ambazo kila siku tutakuletea hapa hapa na kukufungulia ukurasa wa pili wa dunia unani. Karibu sana.